Katika kongamano la maadhimisho ya miaka 40 ya SADC kwa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika na uzoefu wa Tanzania yaliyofanyika jijini Dar es Salaam katika maktaba mpya iliyopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Rais mstaafu wa awamu ya 4 na mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika kongamano hilo, amesema kuwa huwezi ukaizungumzia SADC bila kuitaja Tanzania kutokana na mchango wake, huku akigusia pia kuhusiana na vikwazo waliowekewa wakati huo Msumbiji na Lesotho kwa kukatiwa umeme.
Ni matumaini yangu kwa kongamano hili linalojumuisha wasomi wabobevu na watu wenye uzoefu wa mambo ya SADC na utangamano kwa jumla litakuwa jukwaa adhimu litakalotoa mchango muhimu wa kujenga na kuimarisha SADC na ushiriki wa Tanzania katika jumuiya hiyo. Ndugu washiriki, huwezi kuiandika historia ya SADC bila kutaja na kutambua mchango wa Tanzania. SADC na Tanzania ni kama chanda na pete. Nimefurahi kuona uhusiano wa Tanzania na SADC unazungumzwa, kwani si wengi wanaoujua. Tukizingatia kwamba ukweli kwamba SADC ina umri wa miaka 40, lakini asilimia 60 ya Watanzania wana umri wa miaka chini ya 35. Kwa hiyo we have a huge Tanzanian population ambayo kwa kweli SADC wanaisikia wakati mwingine wanasema hivi kitu gani? Ndugu zangu, chimbuko la Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika lipo kwenye ushirikiano wa nchi za kusini katika harakati za ukombozi dhidi ya ukoloni na ubaguzi wa rangi. Baada ya ndugu zetu Afrika Kusini, Angola, Mozambique na Namibia kuona kuwa jitihada zao za kudai uhuru na ukombozi kwa njia ya amani zimeshindikana, waliamua take the struggle to the next level, yaani kutumia silaha ili kuweza kuung'oa wakoloni wa Ureno waliokuwa wanatawala Angola na Mozambique, wazungu wachache waliokuwa wanatawala Zimbabwe, Ian Smith na wenzake, makaburu walio Afrika Kusini ambao walikuwa wanatawala Namibia, na hao hao makaburu walikuwa wanaendesha vitendo vya ukatili na ubaguzi wa rangi ambao katika historia ya mwanadamu haujawahi kutokea. Baada ya Zambia kupata uhuru, maana tulianza sisi, alafu baada ya Zambia kupata uhuru, Rais Kenneth Kaunda wa Zambia alikuwa na msimamo unaofanana na Mwalimu Nyerere katika kupigania uhuru wa nchi za kusini mwa Afrika. Kwa viongozi wetu wawili hawa walishirikiana kwa pamoja, na katika ushirikiano ule sasa wapigania uhuru wakapata nchi nyingine ikawa base yao, wakawa wanafanya mafunzo, wanapata misaada na uwezeshaji wa kuendeleza mapambano. Baada ya Mozambiki na Angola kupata uhuru mwaka 75, ilitangulia Mozambiki, baadaye ikaja Angola. Rais Nyerere na Rais Kaunda waliamua kuzishirikisha nchi hizo mbili kuchochea zaidi mapambano ya ukombozi wa kusini mwa Afrika. Kaunda na Nyerere ndio walikuwa nchi nne za kwanza kuanzisha umoja wa nchi za mstari wa mbele, frontline states, wa ukombozi kusini mwa Afrika. Baadaye Angola walipojipanga vizuri wakajiunga na wao mwaka 76. Hivyo ikawa nchi tano: Rais Agostinho Neto, Rais Nyerere, Rais Khama, Rais Machel na Rais Kaunda.
Lakini pia spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Anna Makinda naye amezungumzia Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika yaani SADC.
Kuwepo kwa SADC hii kwa kweli ni frontline states, na hawa ndugu wapiganaji mnaona kwa mfano kule Kongwa kule na walikuweko pale pale, tuna pale pale kuna chuo chetu kikuu pale pale Morogoro, Farm 17. Mimi bahati nzuri niliwahi kufika kule Farm 17.
Walikuwepo ni fahamu kweli, lakini walikuwa wanafanya mambo mengi. Haya, silaha zile walizokuwa wanatumia wale wapiganaji zilikuwa lazima zipitie katika nchi kama hii ya kwetu. Najua nchi ya Lesotho, najua friends of mine waliokuwa wameishi Lesotho, lakini ndio walikuwa wanakuja kujifunza huku na kwenda kufanya mashambulizi yale ya guerrilla fighting, ile upiganaji wa msituni. Kwa hiyo Tanzania ndiyo iliyokuwa nguvu yao wote. Nitakumbuka hata wakati wa msiba wa marehemu rais wetu, waliokuja pale walivyokuwa naeleza kwamba sisi ni Tanzania na sisi na kama bila Tanzania hatusingeweza. Wanaita nyumba nani kwao kwanza hapa. Hapa ni kwao. Kwa sababu hata ofisi zingine ziko pale za kina SWAPO ziko pale mjini pale. Najua Chama cha Mapinduzi na nani walikuwa wanajaribu kuidentify maeneo ya muhimu waliokuwa wanafanya kazi yao wapigania uhuru. Kwa sababu kama ninavyosema hii ni miaka 40 tena ya SADC. Tungechukua toka mwanzo front line ni zaidi. Kwa hiyo wale wapiganaji wa mwanzo kabisa wengi wamekuwa hawapo duniani.
Hata hivyo, Profesa Mayunga Nkunya amesema kuwa SADC ina mfumo wake wa elimu na kila nchi iliambiwa iwe na taasisi inayosimamia ubora wa elimu.
Kwenye mwanzo wa miaka 2000 SADC kwanza ilifanya tathmini kwenye nchi za SADC kuweza kuelewa mifumo yao ya ubora wa elimu iko namna gani, na ikaonekana kwamba nchi nyingi za SADC hazikuwa na mifumo thabiti ya kudhibiti ubora wa elimu ya juu. Na hivyo iliazimiwa kwenye mikutano walikuwa nafikiri kwa mwaka 2002 2003 kwamba kila nchi ya SADC ianzishe taasisi itakayosimamia ubora, kudhibiti ubora wa elimu ya juu. Inawezekana sisi tulianzisha TCU hapa mwaka 2005, inawezekana pia kulikuwa na msukumo wa SADC katika kufanya hivyo. Mwaka 2007 ilifanywa tena tathmini kuweza kuangalia ni kwa kiasi gani tumefikia katika kutengeneza mifumo ya kudhibiti ubora katika nchi mbalimbali za SADC. Ikaonekana kwamba kuna nchi kadhaa zimeshatengeneza mifumo ya kitaifa ambayo inaoana na utaratibu wa kimataifa. Lakini ikagundulika kwamba mifumo hiyo bado haioani kati ya nchi na nchi. Kwa hiyo SADC ikaamua kutengeneza mfumo wa kikanda.
Aidha, Jenerali Ibrahimu Muhona yeye amejikita kuzungumzia nafasi ya SADC katika ulinzi na usalama kikanda.
Tukizungumzia Tanzania, amezungumza vizuri sana mtoa mada wa mwanzo. Ulinzi na usalama kwa maana ya Tanzania tulianza hata kabla ya SADC haijazaliwa. Kama mnakumbuka, wakati wa kupigania uhuru katika hizi nchi za kusini mwa Afrika, Tanzania tulikuwa ndio tunaoongoza kimsingi, tukisemea ukweli. Na Tanzania tulimwaga damu. Manake sio tu labda kutoa hoja na maneno, tulimwaga damu. Tumekwenda Msumbiji, lakini tumekwenda na sehemu nyingine. Lakini ukizungumzia ulinzi, unajua ulinzi unaanzia na mtu mmoja, au usalama unaanzia kwa mtu mmoja. Kama mnakumbuka, katika hotuba moja mtoa mada wa kwanza alikuwa anaitoa wakati wa msiba wa marehemu Nelson Mandela, alisema kwamba Mandela alishawahi kutumia passport yetu. Ule ulikuwa ni ulinzi, kumlinda asiweze kujulikana na akaingizwa katika matatizo. Kwa hiyo ulinzi sisi tulianzia mbali kimsingi, lakini bado tuliweza kutuma majeshi Msumbiji na sehemu nyingine. Lakini tulikuwa vile vile tuna jukumu kubwa la kuwalinda wale wapigania uhuru ambao walikuwa huko Kongwa, ili lazimu tuwalinde ili waweze kufulfill ile mission yao. Kwa hiyo kwa maana ya ulinzi Tanzania tulianzia mbali. Lakini baada ya hii SADC ambayo tunaizungumza sasa yenye C mbili, ndipo tunaona sasa malengo yake. Malengo yake makubwa yalikuwa ni ukombozi kusini mwa Afrika, lakini vile vile kupinga ubaguzi wa rangi na ukandamizaji.
Profesa Masa Koro pamoja na Zaki Mbena nao wamewasilisha mada zao katika kongamano hilo.
Naomba tufike mahali tutafakari Tunapofikia hii miaka 40 ya SADC, tuanze kujitafakari, tunajikomboaje? Tumezisikia mbinu zilizotumika na juhudi kubwa iliyofanyika wakati wa kupata uhuru wa kisiasa. Lakini huu uhuru mwingine umejificha. Umejificha na watu wengi, na hasa tuliopitia kwenye elimu ya hii ambayo tumeirithi, hatukubali, tunaamini kabisa, tumeaminishwa na tunakubali. Lakini ukiangalia matokeo ya elimu yetu ni kwamba sisi tumekaa mbali na jamii zetu. Kwa hiyo ukimwambia mtu arudi kijijini ni kama umemwadhibu. Haipaswi kuwa hivyo. Lakini ndio tuko hapo na tunazungumza maendeleo. Sasa unapoendelea, unapohitaji kuendelea, unahitaji jamii. Kwa hiyo jamii ni sehemu yetu sisi, hatuwezi kuitenga.
Lazima kuwepo na utangamano wa kikanda, regional integration, ambayo itasaidia sasa kukua kwa uchumi ambao utakuwa inclusive, utakuwa shirikishi. Uzoefu wa Tanzania. Tanzania iliyachukua haya, ilichukua huu ushauri wa kitaalamu na kufanyia kazi. Mtakumbuka miaka michache iliyopita tulitilia mkazo uwepo wa viwanda, viwanda vinavyounganishwa ambavyo vinatengamana na sekta nyingine kama kilimo, kwamba kilimo kilishe viwanda na viwanda vizalishe na tuanze kutoa bidhaa zilizochakatwa, sio malighafi. Tanzania pia ilisisitiza na kupigania kuwepo kwa regional integration, na ndiyo maana wakati wengine wana experience negative growth, Tanzania pekee ilisimama, na mpaka leo Tanzania iko kati ya zile chumi 10 za Afrika zilizo imara, zinazokuwa na ambazo kukua kwake kumeendelea kuwa steady hata baada ya changamoto za corona.